Mtoto wako yuko wapi?
Where's your child?
Yuko wapi mtoto wako? Wa kwanza.
Where's your child?
Kwanza yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
What is he doing?
Kaolewa.
Umepewa mahari shilingi ngapi?
Sijapewa mahari.
Wewe ulipooa ulipeana shilingi ngapi?
Nilipa mahari yote.
Yote. Kwa hiyo huyu udaiwi. Mama njoo.
Sidaiwa.
So you're not
Mama udaiwi?
Sifahamu baba.
Ufahamu?
Hapana.
Yeye ndiye anajua. Unakumbuka kesi ya kwanza kwa huyu mimi kukutana naye?
Ndio.
first case when you have come.
Unakumbuka ile kesi?
Ndio.
Sawa. Sikilizeni, ninachozungumza hapa sio mwili. Nazungumza roho. Wangapi wananielewa?
Oh yes.
How many understand?
Hakuna mtoto anakupa maswali na anakuumiza kama yule.
A child that gives you question.
Ni kweli mtumishi.
Hakuna. Anaumia usiku na mchana.
He gets hurt day and night.
Kwa sababu picha ya huyo mtoto ya kesho haioni.
Picture that he does not.
Kabisa mtumishi.
Anadiriki, anatamani kuchota hata mtaji hela ampe. Basi hata uone mwelekeo.
I capital give direction.
Mama wewe kwicha, mtoto wa kike kwa baba. Hebu nikuulize swali, ulitegemea nitaongea hichi kitu?
Let me ask you, do you expect me to
Hapana mtumishi.
Unajua mimi sinaga akili nikija hapa.
speak?
Yaani nikifika hapa nakuaga kichaa.
When I get here, I become mad.
Alafu inaonekana akili ya Yesu.
Oh yes, my ongeza makofi kwa Yesu.
Mind of Jesus.
That's it.
Give Jesus glory. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo hakuna mtoto anakupa anakuumiza hicho
Glory to Jesus.
There is no child like this
kichwa. Na sijawahi ongea kwa sababu sijawahi kuja, leo ndio nimekuja.
Karibu mtumishi.
come.
Inua mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu.
Raise your hand high and say, Jesus,
Bwana Yesu,
Hata kwa chembe ya damu
even with the spark
hata kwa chembe ya damu
naomba uniguse.
of blood, may you touch me.
naomba uniguse.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Sasa tatizo la huyu mtoto ni DNA. Kwa hiyo huyu mtoto hatawahi kuolewa mpaka DNA ishughulikiwe, ndio mambo yaende vizuri.
You will never be married, so as things get
Yule ambaye alikuwa hataki uishi na huyu ndiye hataki yule aolewe vizuri.
that one never wanted
Okay.
you to live with that one. The one who does not want
Kabla ya DNA. Muona hiyo DNA?
Nimeiona mtu.
her to be married.
DNA maana yake huku na huku tukutane chemba.
That means this side and
Mimi hata sijui nimemtoa wapi huyu mtoto. Mtu mwenyewe alisikii, sijui hata mimi baba yake siko hivyo, mimi mama yake siko hivyo. What happened? Ulipokuwa mjamzito ulikuwa unaota nini?
when you're pregnant, what were you eating?
Unakula nini? Hello! Hello.
Hello.
Hey, mtumishi, huwa mimi nikiwa mjamzito
Oh man of God, when I was pregnant, I like it.
napenda udongo. Bila udongo silali hata kama ni usiku wa manane.
Without soil, I cannot sleep, even though it's midnight.
Baba Brian lazima akanichukulie. Anaona sawa. Lakini kiumbe pekee kilichoambiwa maisha yako yote utakula mavumbi ni nyoka.
And they're okay. You create that I told all your life.
Alafu wewe unaanza kumkuza kiumbe kwenye tumbo kwa kula udongo.
You starting a great question.
Swali, udongo unaokula mtoto anakula hali.
The soil that you're eating is the child eating on.
Anakula eti unamtengeneza nyoka pole pole.
You are creating a snake gradually.
Alafu unakuja kutegemea shule fulani, nikimpeleka mwanangu nikalipa ada itatengenezea mtoto.
And suddenly you expect when I send child to a certain school and pay school fees, it will make
Taaluma sio roho.
Oh yes.
Maisha kabla haijawa taaluma lazima iwe kipawa.
life. Before it becomes career,
That's it.
Lazima
Iwe kipawa.
it must be talent.
iwe kipawa.
Ndio.
Mwalimu aliyetufundisha ni mmoja.
Teacher that
Hisabati tumefundishwa na mwalimu mmoja, Kiswahili mwalimu mmoja, historia mwalimu mmoja, lakini leo yeye ni daktari, leo mimi ni mhubiri.
the mathematics one. This one,
Kuna kitu Mungu amegusa kwenye vizazi
there is something
Yes, my.
vyenu hata kabla sijamaliza kazi hapa.
touched at your generation even before I wind up this one.
Oh yes, my Father. Ongeza makofi kwa Yesu. Kazi imeanza.
Sema chochote kilichofichwa
Chochote kilichofichwa,
Say whatever that is hidden.
nisijue kwenye maisha yangu.
Not I to discover my life.
Roho wa Bwana akashughulike.
Roho Bwana
Let the
Mpe Yesu
akashughulika.
Spirit of God deal with it.
makofi.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Mzee, sio hayo tu unayojua wewe,
It's not
Ndio.
yako mengi anapitia
only that you know.
Kweli mtumishi.
kuliko mnavyofikiria. Yako rundo hivi
Mengi.
There are a lot that she's going through.
anapitia kwa sababu analazimishwa arudi nyumbani. Sasa ngoja nikuonyeshe kesi inavyotengenezwa.
Because she's forced to go.
Yaani anapigwa matokeo alafu mwisho wewe uingilie kwa sababu inakuuma.
Let me show you the way they get stricken with events.
Ni kweli kabisa.
Mwisho uingilie, umwambie mwanangu sasa wewe njoo nikupe mtaji uendelee na maisha.
At the end, intervene and you said, you just come
Akija tu ndio itakuwa mwisho wake.
to be ahead.
Hakuna mtoto aliyezaliwa kwa bahati mbaya.
Oh yes.
There is no child that is born misfortune.
Kila mtoto aliyezaliwa kuanzia ile siku kitovu kimekatwa ndio siku ambayo anapaswa kuanza kukaa mbali na mzazi ili awe yeye.
Every child born, since the day that the umbilical cord cut off, is the day to live far to be the parent.
Mzazi mzuri sio yule anayemkumbatia
It's not the one hugging the
Mwana.
mtoto baada ya kumzaa, ni yule ambaye anamwambia uko vizuri uko vizuri Haleluya.
child after they are born. It's the one telling, you're okay. You're okay.
Uko sawa Haleluya.
Hallelujah. Turn around. You're okay. Go.
Shukulia.
Hallelujah.
Haleluya.
Go.
Kimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Ongeza makofi kwa Yesu. That's it.
Clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Angalia jirani yako, mwambie ulilelewa ukikumbatiwa
Look at your neighbor and ask them, were
Ulilelewa kukumbatiwa.
ama ukipelekwa sio kulia.
you brought up while hugged or you pushed?
Pigia Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap for Jesus.
Kwa sababu gani?
For what
Mtoto ana maisha na sisi tuna maisha. Kuna vitu vimetung'ang'ania baada ya kuzaliwa.
have life? The things hold on to us after, if not so, have born.
Kama si hivyo, baada ya kuzaliwa kitovu ilipokatwa, kwa nini walienda kuficha?
When your umbilical
Uliza jirani yako, umepeleka wapi kitovu cha mtoto? Iambie nyumba Ya Israeli, tatizo lao sio fedha,
Tell the house of Israel, their
Oh yes.
sio magonjwa wanaopitia,
problem is not money, not the sick,
Ndio.
sio Wamisri wanaowapiga.
the Egyptians that
Oh yes.
Ni katika habari ya kuzaliwa kwao.
cause
Kulikuwa na mchakato ambao umewadhibiti wao wasiwe wao.
process. The process that